Nini hutaki kwenda shule wewe? Nini una shida hapo kujivuruta vuruta hapo? Nini hutaki kwenda shule? Ama usikii nikikuongelesha? Juzi nimelipa school fees yako, hutaki kwenda shule. Hebu amka uende shule wewe. Ama unisikii? Amuka! Amuka uende shule. Umejikokota kutoka asubuhi hutaki kwenda shule. Unataka aje? Kwa nini hutaki kwenda shule? Mara unafunga skirt, mara sijui unafanya nini. Kwa nini hutaki kwenda shule? Ama usikii nikuongelesha? Unasikia nikukuongelesha? Mwangalia huyu msichana. Unasikia nikikuongelesha?
Uchovu, mama.
Uchovu gani?
Nitaenda kesho.
Ha? Ati utaenda kesho. Muangalie. Utaenda kesho. Shida yako ni nini?
Sisikii.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Shida yako ni nini wewe?
Sisikii vizuri.
Nakuuliza.
Sisikii vizuri, mama.
Usikii vizuri kwani umegojeka jana? Amuka. Si uamuke. Huyu msichana. Huyu msichana.
Mama Rema.
Eh?
Saa zingine pia uongezenga oh, no, oh. Sasa, kelele asubuhi ni ya nini? Mtoto unamuongelesha polepole, hata kama amekosea unamuongelesha aende shule.
Namuongelesha nini? Muongelesha polepole saa ngapi? Huyu mtoto nimuongelesha, nimeanza kumuongelesha kutoka asubuhi. Amejikokota tu. Huyu mtoto si ulilipa school fees siku ingine hapa.
Lakini muongeleshe kama mama yake.
Nimuongeleshe polepole huyu mtoto, huyu ni mtoto mdogo. Unatakanga nimuongeleshe polepole aje? Onake muthuri ndiye nikiendaga. Umuthuri rĩ, wĩra wake ni gũcaidi na mwana. He?
No, mwera kara na ya kusukulu. Mutuli bintu byombo raibe. Mwana mtu atakana ambia mtoto vizuri, amwone mwenye bule. Mzuri kweli.
Na. Digithia.
Maji iko kwa bafu ya kuoga.
Na, hakuna. We kazi yako ni kubembeleza mtoto mpaka saa ngapi? Nimeanza kuongelesha mtoto kutoka asubuhi. Oh, muthuri rĩ. Mũgũthiĩ gũikaraga nake. Utaenda kukaa na yeye huko. Ni nini wewe? Kwenda shule ni shida, tena kurudi ni shida. Unajikokota aje? Oh, unajikokota ndio usifanye kazi. Kwanza huyu nyumba iko na kazi mingi sana. Hebu endea maji kwanza. Hebu endea maji. Huku hakuna maji hata ya kupika. Kutoka asubuhi hata hatujapika. Hebu endea maji kwanza tupike.
Mama Rema. Sasa mtu hata akuja atulie atoe uniform hata ndio mtume.
Atulie atulie nini? Wewe utakangi huyu mtoto aongeleshwe kila saa atulie atulie atulie.
Huyu mwanaume ni nini shida yake? Huyu mtoto unapenda sana kumtetea. Unapenda kumtetea aje? Atulie.
Si ndio? Hata wewe wakati ulikuwa unatoa shuleni.
Ah, lazima niongeleshe mtoto. We kama umeshindwa kuongelesha mtoto wako, mimi niko hapo nimuongeleshe. Endea maji kabla babako akutetee.
Khalande enza khachai khale yao ngwi.
Ha? Isikuwe ni mimba. Isikuwe ni mimba. Ikuwe tu ni malaria. Juu huyu nitaua huyu. Huyu ni ngũraga. Huyu nitaua. Wacha huyo babake anamteteanga, wataenda na yeye. Huyu ni ngũraga. Huyu nitaua. Isikuwe ni mimba mimi. Ah! Rehema, nataka uniambie pole pole na usijaribu kunificha. Nataka uniambie. Nataka uniambie. Uniambie tu ukweli. Isikuwe ni mimba. Ni mimba uko nayo ama ni nini? Niambie. Niambie.
Pole mama. Pole mama.
Pole ya nini?
Mama, kuna jambo nzito.
Nataka uniambie ni mimba uko nayo. Nataka uniambie kama ni mimba uko nayo nikupeleke. Ui, nani amenifanyia mtu? Hebu niambie ni nini?
Nisamehe mama.
Ui, kai, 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 kai.
Mama, sio malaria, nahisi nina ujauzito.
Kai! Simama. Simama. Siwezi kulea na nikulelee mtoto. Siwezi kulea na nikulelee mtoto. Itabidi uamke tuende ukanionyeshe.
Hey, Mama Rehema. Ni nini mnasumbuana na mtoto hapa? Unajua tangu juzi mimi nashangaa sana venye mnasumbuana na mtoto hapa. Eh, Rehema ni nini?
Baba Rehema. Ule mtoto wako mwenye unateteanga ndio huyo ametuletea aibu. Ako na mimba. Haya, ndio huyo sasa. Ndio gĩtindaga ũkĩmũtetera. Haya.
Rehema. Ni kweli?
Ndio baba.
Hebu kaa chini tuongee. Sasa hii mimba umepata lini?
Sina uhakika na siku baba.
Kwa hivyo mwenye amekupa umemjua?
Asi unaona venye unamuongeleshanga polepole.
Mama Rehema, ndio nasema hii mambo ni ya kuongea polepole, si ya kukimbizana mpaka watu wote. Tuite polisi.
Kuongea nini? Haya, aibu ndio hiyo sasa. Mayai yako ndio hii.
Kwa hivyo umesema unajua mwenye amekupa mimba
Ndio baba.
ni nani?
Ni rafiki yangu baba.
Ah! Ati nani? Ah, hebu amka twende. Amka twende. Ah, twende. Ah, twende. Kanionyeshe. Twende, kanionyeshe.
Mama Rehema?
Haya. Msichana wenu mwenye nakwambianga ndio huyo ako na mimba. Gĩkĩ kĩirĩtu kĩanyu.
Haya, ati yako na mimba?
Eh.
Rehema. Rehema, hivi unashika mimba wakati ungali shule?
Eh.
Nisamehe.
Nani akusamehe? Si kila wakati mama anashindanga akikuonya hapa.
Kĩirĩtu.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda onyesha mwenye mimba ndio nani.
Toka, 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 toka.
Mwenye mimba ndio nani? Toka, toka.
Toka.
Ah, ndio huyu.
Mama ni huyu.
Huyu ndiye mwenye mimba. Ui kai. Wa? Chokora. Huyu ndiye alinigongea mtoto. Ah! Hey, umeniua. Umenimaliza, umeniaibisha, umeniaibisha. Hii kijiji yote sijui nitakaa wapi.
Mimba.
Ujauzito ni wako.
Si wewe uliniomba tu siku moja 50 ukasema ni siku moja.
Ah? We, chokora. Si ulikuwa unataka bibi? Nimekuachia yeye akuzalie mtoto na umlelee. Sasa hata soma. Mkae huko kwa takataka kabisa. Unasikia Elema?
Lakini mama,
Ah, sitaki kusikia, nimekuachia yeye.
Biashara ilikuwa siku moja. Ukaniomba 50 nikakupatia 150.
matokeo yametokea.
Matokeo. Wewe umesikia mimi nilikuwa nataka kubeba mimba? Nilikuwa nataka kubebesha mimba. Toka. Toka, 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 toka. Toka, enda. Sitaki kukuona hapa. Enda.
Mimi nitaenda wapi?
Wa.
Vipi dada? Mbona walia? Shida nini? Hmm?
Wamenikana.
Nani huyo tena? Nani kakukana?
Mama yangu.
Simama, simama kwanza ndio uongee. Simama. Simama kwanza. Simama. Umesema wamekukana? Nani?
Mama yangu.
Sababu ikiwa nini?
Nina ujauzito.
Pole, pole, pole. Pole, unyamaze. Nitakuchukua kwangu. Mimi ni msichana pia, tukae, unaweza kaa tunaye.
Utaishi na mimi.
Unaweza kaa kwangu.
Asante.
Usipige magoti, usipige magoti.
Asante.
Karibu, karibu. Karibu kwangu. Karibu kwangu. Naomba twende.
Asante.
Naomba twende. Njoo.
Karibu. Ingia.
Samahani baba, sijui nimemkuta Yusuf.
Yusufu hayuko.
Ameenda wapi?
Alitoka huwa asemi penye anaenda lakini waweza mngoja.
Nilikuwa na jambo muhimu nilikuwa nataka kuzungumza naye. Naam.
Maua haya ni yake.
Naam.
Basi utasubiri tu. Najua wakati mwingine ako karibu.
Asante.
Njoo, njoo, njoo. Niletea chakula lakini sawa, mimi siwezi. Mama yake hayuko.
Hakuna shida baba.
Haya, asante. Wasoma ama vipi?
Naam, nasoma.
Kidato cha ngapi? Kidato cha pili ni sawa. Lakini basi ile jambo unaweza niachia basi ama nitamuelezea mimi mwenyewe.
Hapana. Nilikuwa nataka nizungumze na yeye.
Ah.
Ni muhimu.
Lakini mbona unakuja bila kuniambia?
Surprise.
I like it but ifaa kuniambia kwanza.
Kuja kufanya surprise.
Nini unaniambia? Baba ni aje?
Mzuri.
Umeshinda salama?
Ndio.
Mama amekuja?
La, hayupo.
Sasa ulikuwa na lipi la kuniambia?
Nina jambo muhimu nitakwambia.
Jambo muhimu? Sinahisi hilo tunaweza ongea baadaye wakati baba yuko.
Zungumzieni tu hapa. Ongeeni tu, mimi baba yenu, mimi sina neno. Ongeeni tu hapa.
Hilo ni
Nina ujauzito wako.
Hey! Ujauzito? Hey! Hey!
Ujauzito?
Ndio.
Siamini.
Wapataje ujauzito wangu wakati unajua wewe ni mtoto wa shule?
Eh? Mtoto wa shule. Si ulijua mimi mtoto wa shule?
Nilijua, lakini hatukuwa tumesikilizana kwamba na unataka unibebe ujauzito.
Wewe jua tu mimi nina ujauzito wako.
So hivi ulivyokuja unataka.
Kwanza kidato cha pili. Maneno iko hapa.
Wewe nahisi uende nyumbani tutazungumza.
Mimi siendi nyumbani kwa maana mzazi amenifukuza.
Kweli kabisa.
Mimi siendi.
Wewe enda bwana, tutazungumza bwana.
Mimi siendi nyumbani.
Aya, njoo hapa. Kaa hapa. Sasa mimi napenda wasichana wazuri kama nyinyi.
Baba, mimi siko tayari kukaa na mdada.
Ulijifanya hapa kidumedume. Ha? Kidumedume mpaka ukanirefusha, ukaona kwamba kana kwamba mimi siwezi ongea kitu. Mamako huyo unamfuatafuata kinyume nyume. Oh, mama mtoto wa mama. Leo ndio haya. Sasa msichana, mimi nataka ukae hapa. Lakini mlikutana wapi?
Njiani.
Njiani wapi?
Kienda shule.
Haukuona wewe ni mtoto mdogo?
Alinifurahisha.
Huyu wangu akufurahishe? Huyu ana kitu kabisa, bora kabisa.
Mtu mzuri.
Na ukafurahia tu.
Ndio.
Okay, sawa tu. Eh?
Baba, hii mambo si ya kuivulia kofia vile unaivulia bwana.
Ha. Eh. Eh.
Mimi nahisi ungeacha huyu msichana aende.
Ah ah.
Sitaongea baadaye.
Atakaa hapa.
Mimi baba, hata saa zingine sijui wewe unakuanga aje.
Yule msichana wenyewe umetia mimba.
Alafu mama, mtalipa lini karo? Kwa maana mimi nimechoka kukaa hapa nyumbani. Nataka kwenda shule.
Mwanangu, hilo ni jambo la busara sana. Upande wangu, wacha babako akuje, ndiposa tutaongea haya maneno tusuluhishe na yeye, ndiposa uweze kwenda shuleni mwanangu. Kuwa na subira.
Sawa. Sawa. But msikawie.
Sawa mwanangu, nimekusikia vizuri sana kama mama yako.
Hadi humu ndani.
Karibu sana.
Karibu baba.
Karibu, karibu mwanangu. Karibu.
Karibuni sana nyumbani.
Asante mama. Mko ndani?
Naam.
Karibu, karibu hapa mwanangu.
Alafu baba, huyu naye ni nani?
Huyu ni mgeni wangu huyu.
Oh, umempata wapi?
Nimempata huku nje, ndio manake nimekuja na yeye. So naomba tu mkaribishe, atakuwa mmoja wetu.
Oh, karibu sana dada.
Asante.
Asante sana msichana, ndio manake anakupenda wewe. Msichana mwerevu kabisa.
Asante baba. Asante.
Mke wangu, sasa huyu msichana nimempata huku kwa njia akiwa ametelekezwa na wazazi wake. Katika hali ambayo nimemkuta akiwa analia, ndio manake nimemchukua nije naye huku kwetu tukae na yeye. Manake pia mimi niko na msichana Kama yeye ametelekezwa kwa sababu ako na ujauzito. So nimemkaribisha huku tumshikilie ugeni kama tu msichana wetu.
Sawa. Msichana, waitwa nani?
Naam. Rehema,
Watoka wapi?
kwenye himaya hii tu.
Sawa. Mimi ni mama mwenye hii nyumba. Na ni nini kilichofanya ukatoka kwenyu?
Mimi ni mwanafunzi, alafu nimepatwa na ujauzito.
Ujauzito pekee ndio umefanya umetelekezwa kwenyu?
Ndiyo.
Sawa mwanangu. Niko na msichana hata Johari hapa. Na vile mimi hata mimi ninajua na nafahamu vizuri sana. Hata mimi nilikuwa msichana. Na sasa mimi niko mama. Nitakaa na wewe, nitaishi na wewe.
Asante mama.
Mungu wangu. Hivi baba akijua pia nami nina ujauzito na ningali nasoma, itakuwaje? Ni bora nijitoe tu hapa.
Hapana, ni mapenzi tu. Naam.
Huyu kijana amepata tu kazi juzi. Mtakaa aje?
Tunaweza.
Mnaweza? Sasa sawa. Kama mtaweza ni mimi niko hapa nitakaa tu hapa, nitaweka macho nione. Na hata wewe mwenyewe wazazi wako penye wamekaa wanajua vizuri mtoto wao ameenda shule, mtoto wao anastahili kusoma. Wewe unakuwaje? Hata mama ndio huyu.
Ndio nimetoka sokoni, nimechoka. Nimeshindaje huku?
Tunashinda vizuri. Lakini sio vizuri sana.
Kwa nini?
Sina neno mimi.
Kwa nini?
Hakuna ubaya.
Kwa nini?
Utaona tu mwenyewe.
Naona huku kwangu kuna mgeni, msichana mrembo. Ametoka wapi huyu?
Muulize.
Ama uko na mtoto nje na usemi?
Mama Rehema. Kwani nikiwa na mtoto nitaweza kosa kukuambia? Lakini wewe muulize. Nikiwa na msichana nje nitakuelezea tu.
Hey, wewe. Hey, msichana ametoka wapi?
Ndio huyu muulize.
Aseme basi. Msichana unaitwa aje?
Johari.
Kutoka wapi?
Ni maeneo tu kwa nyumbani.
Na uko na jina tamu. Umetoka wapi?
Natoka tu himaya huko.
Oh, sawa. Tuambie. Watakaje na umekuja na maneno gani?
Nilikuwa nimekuja kumwona Yusuf.
Yusuf mtoto wangu.
Ndio.
Sawa. Na umempata?
Naam.
Yusuf.
Unafurahia tu. Amempata ndio.
Na ako wapi?
Ako kwenye rumu yake huko.
Oh, sawa.
Na nakwambia mambo hapo yamechemka sasa, sio mzuri vile. Wewe muelezee.
Nielezee, kwani kuna maneno?
Acha kuelezee mwenyewe.
Mbona unasema tu anielezee? Tuambie basi.
Nimetoka maeneo ya huko. Na nilikuwa nimekuja kumwona Yusuf.
Yusuf?
Naam.
Mlikuwa mnasoma na yeye ama mnafanya kazi na yeye?
Hapana, tumekuwa wapenzi. Naam.
Alafu?
Nina ujauzito wake.
Hebu kuja unihagi.
Hii mambo ya kuhagiana hapo mimi nashangaa na nyinyi sana. Haiwezekani.
Cha kwanza.
Haiwezekani. Sababu huyu mtoto wa shule huyu ako kidato cha pili.
Haina shida.
Haina shida vipi? Wetu amekuwa hapa, Rehema amekuwa hapa.
Wewe huoni mtoto wangu ni dume?
Na Rehema ni nini?
Wachana na mambo ya Rehema wewe. Tunaongea mambo ya Yusufu mtoto wangu.
Hapana.
Ameweka msichana ujauzito.
Itabidi pia Yusufu aende. Venye Rehema ameenda pia Yusufu aende. Hapa ni goal goal.
Aende wapi?
Sasa hapa ni goal goal. Moja moja. Sitakubali hiyo.
Hapana.
Yusufu ni mtoto wa boma, kuna mahali anaweza enda. Huyo msichana anafaa aache familia yao aoleke. Yusufu ni mtoto wa boma, amefanya vizuri.
Sasa ndio mnafurahia.
Mbona nisifurahie? Wewe huyo mayai wako ulikuwa unatetea, wacha sasa mimi nitetee Yusufu mtoto wangu.
Huyu mtoto astahili kwa haya sawa. Mimi nakubaliana na kitu moja.
Kila mtu ako saidi yake.
Ni sawa. Ile kitu nakubaliana na kitu moja. Atabaki hapa lakini baada ya kuzao arudi shuleni.
Hakuna mahali anaenda. Hiyo sasa atadecide yeye mwenyewe.
Na wewe ulipe school fees. Sababu mtoto wa mtu huyu pia. Kaka bila hajamaliza.
Ni mtoto wa mtu lakini amekuwa wangu.
Alafu nione mkiniambia, ndio hiyo sasa.
Amekuwa wangu. Amekuwa wangu. Atanizalia mtoto. Atanizalia mtoto. Atanizalia mtoto.